Nimekuja na kitenge hiki. Hii kitenge tulisema Simba ilipoanzishwa mwaka 36 waitwa Queens, Malkia. Unajua Malkia kazi yao ni kuvaa vitenge. Na nilikuja maksudi na hiki kitenge. Nikiwa Wasafi nilizungumza, kama mnakumbuka nilisema Simba ataingia kwenye mfumo na mpiga chuma 5. Na leo amekubali ni chuma 5. Lakini kipekee ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta hizi baraka. Lakini tumwambia Dr. Mama Samia, sisi tuna deni na wewe, yani timu yako ni mwananchi. Wewe umetupa vitu vingi sana katika nchi hii. Umetupa ndege, umetupa gari, umetupa kadhalika. Lakini hatujakupa zawadi kubwa zaidi ya magoli. Tuliwaambia yao leo watatoa assist, maana yake itakuwa zawadi kwa Dr. Mama Samia. Yao leo ametoa assist. Tulisema Max Nzengeli atafunga, itakuwa zawadi kwa Mama Samia. Leo ametoa. Sasa tuje katika kiufundi zaidi. Kiufundi nilikwambia asubuhi kama nakumbuka. Nilikwambia ili uwe bingwa duniani katika football science unaangalia vitu vinne, tunaita title contenders, watu wanne wa juu. Yaani hakikisha nafasi ya pili, ya tatu na wanne, hakikisha unawafunga. Tumewafunga ambao ni Azam nafasi ya pili. Tumewafunga Madunduka ambao nafasi ya tatu, si ndio? Tumewafunga KMC. Tumewafunga hao wote, maana yake katika mpira wa kisayansi ukiwafunga wao unakuwa bingwa. Hawezi kumfunga mtu wa mwisho afu kawa kwa sababu wale mnaenda gombania nini kwa mabingwa. Hiki kipigo cha kuzalisha tulimwambia Kisugu, mtaingia zile goli 90 mwaka 42 zilikuwa za kazi irudie hapa. Lakini wamechanganya changanya, tumepiga goli 5. Sasa hii ni salamu. Salamu kubwa tumwambie vile Robertinho yuko Bongo. Ni unakumbuka nilimwambia Robertinho yuko Bongo kwa ajili ya marefali. Marefali wa nchi hii kama angewachezesha fair kabisa fair. Leo tunazungumza Simba na Buzamkia. Lakini mechi zao unaona kabisa marefali wa magoli ya offside unapewa. Wanapata pointi zake za kijanja ujanja. Tulisema Robertinho sio mchawi wa mbinu. Yaani mchawi wa mbinu hauwezekani katika mechi moja unatengeneza nafasi karibia 10 za adui kuja kushambulia. Huo hauwezi kuwa mchawi wa mbinu. Na tulisema katika kila mechi Simba jinsi anavyocheza wanaruhusu magoli. Hawezi kuwa ni timu bora. Mimi nakuuliza ndugu yangu, CAF wenye mpira wake unasema Yanga ni timu bora. Wewe dunduko unabisha nini? Unaelewa sijui? Yaani CAF unasema Yanga ni timu bora, wewe unabisha. Lakini lazima tumpongeze Ahmed Ally. Ahmed Ally alisema tunaenda kukutana na Yanga timu ambayo ni bora. Umeelewa sijui? Msemaji wao alikiri alisema Yanga ni timu bora. Lakini mashabiki wa Madunduka hawaamini kama Yanga ni bora. Watu kwa piga 5-5 walikuwa wanasema sasa nao wamepigwa 5. Kwa wana KMC baba mmoja na ndugu zao JKT baba mmoja. Hawa Simba ni underdog na tutawadunda ni mpaka pale watatuambia kwa nini wanamleta Bwana Kadugura na kwa nini hawajamweka Hamis Buangala katika hiyo kamati. Kachukua janja janja tumoa kaweka, lakini Hamis Buangala ambaye mwenye shauri mzuri hajamweka. Atuambie wazee shida umefanya nini? Mpira ni science brother. Pale umemwona profesa. Umemwona Profesa Pacome. Tukisema Pacome ni bora kuliko Chama, tunaangalia on the pitch jinsi gani anavyofanya. Sasa chuma 5 hizi hapa. Leo wameenda kusambaratika. Leo viboko. Nilisema leo tarehe 5 watang'oa viti. Wewe mwandishi, wewe ni mwandishi bora. Nenda pale uwanjani. Leo hajatupa viti uwanjani, lakini wavokaa wameng'oa viti. Kwa Dr. Mama Samia tunamwambia, hawa ndugu zetu washang'oa viti, njoo rekebisha uwanja ndugu zetu. Unasema
Bwana, ni vibe la mashabiki.
Huyu hapa anasema huyu hapa kuna
Majirani!